Mimi ni mama anayefanya kazi kwa ajili ya taifa langu na familia yangu. Kila asubuhi ninapoamka najiunga kwenye mtandao na kuwapigia simu watoto wangu. Ni muhimu niwapigie na kuwajulia hali wanangu. Ikiwa sitafanya hivyo watakuwa na wasiwasi juu yangu na mimi nitakuwa na wasiwasi kuwahusu. Kazi niliyokuja kufanya hapa ni ya muhimu kama ilivyo familia yangu. Acha nizungumze na Muhima. Muhima, vipi? Muhima, habari yako mpenzi wangu?
Muna ni afisa katika jeshi la ulinzi la Puntland. Kwa miezi 12 iliyopita amekuwa akipigana na kundi la Islamic State.
Kuna ugonjwa unaosambaa, sote tuko na mafua, hivyo basi naandaa supu kwa ajili ya watoto.
Umewatengenezea supu?
Ndiyo.
Sawa mpenzi wangu, tafadhali watunze hao watoto. Hivi unanisikia? Mawasiliano yamekatika.
Kazi yake imemfanya asiwe pamoja na watoto wake wanane. Mwaka uliopita amewaona mara mbili tu.
Nimekamilisha kuyapekua tuliyosoma. Sasa nasubiria mtihani alasiri hii.
Umefanya vyema.
Ndiyo mama.
Ninakutakia kila la heri. Iwapo sitazungumza na mwanangu niamkapo asubuhi, najua kuwa itakuwa siku mbaya.
Nilizaliwa na kukulia Somalia. Kwa miaka mingi nimekuwa nikitazama makundi ya kigaidi yakijikita hapa. Tangu taifa liporomoke mwaka 1991, Somalia imeathiriwa vibaya na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kufikia mwaka 2006, makundi kama Al-Shabaab yalijaza pengo hilo, yakizuia fursa ya maendeleo nchini Somalia. Msukosuko waliosababisha umewezesha kikundi kingine hatari kuimarisha nafasi yake. Moja kati ya mashirika katili na yanayohofiwa zaidi duniani, kundi linaloitwa Islamic State. Kundi hilo lilikuwa na maeneo imara katika nchi kama Syria na Iraq hadi pale majeshi yanayoungwa mkono na Marekani na jeshi la Syria yalipoanza kuwatimua. Kufikia mwaka 2019, kundi hili lilidhaniwa kuwa limeshindwa kwa kiasi kikubwa. Baada ya kutimuliwa katika Mashariki ya Kati, IS ilibadilisha lengo lake kuelekea Afrika, makundi yake yakianza kufanya shughuli katika bara nzima, na eneo la Puntland lililo nusu huru likiwa kitovu cha mikakati yao.
Afrika inabaki kuwa kitovu cha kijiografia ambacho Marekani haiwezi kuishi pasipo kukitegemea. Ni makazi ya magaidi wanaotumia hali ya Afrika kujifaidi, kukua na kusambaza itikadi zao. ISIS inadhibiti mtandao wao wa kimataifa kutoka Somalia.
Inajulikana kama IS Somalia. Tawi hili sasa hivi ni moja ya kitovu chenye ushawishi mkubwa duniani, wakiwaleta wapiganaji wa kigeni, kuwapa mafunzo na kuwajumuisha.
Undugu sasa umeanzishwa na unaenea kila mahali. Sasa upo papa hapa Somalia.
Puntland inaongoza vita kukabiliana nao. Jeshi lake la ulinzi limefanikiwa kuiondoa IS Somalia kutoka kwenye mji mkuu wa bandari, Bosaso. Lakini kwa mara nyingine vita vimechukua mkondo tofauti. IS Somalia inayatumia mandhari yasiyo tambarare ya Puntland. IS imejikita hapa katika mapango na mabonde kwenye milima ya Almaskad. Katika jimbo hili lililo nusu huru, jeshi la Puntland linaongoza operesheni kulitimua kundi la Islamic State. Nimealikwa kuungana nao. Sharti pekee ni tuiepuke hatari. Kama unavyoona, mandhari yana joto jingi, ni makavu na yenye milima, na ni vigumu mno kuvuka. Hilo linafanya barabara hii kuu kiungo muhimu sana kwa wapiganaji wa kigeni wanaotaka kujiunga na ISIS kwenye milima. Usalama ni mkali sana hapa. Ni wa hali ya juu mno. Hakuna mtu anayeruhusiwa kupita kwenye kituo hiki bila kukaguliwa kwa kina. Vituo vya usalama vimewekwa kote Puntland kujaribu kudhibiti kundi hili. Unatafuta nini?
Ninatafuta vilipuzi, madawa ya kulevya, pombe. Ninatafuta vilipuzi, madawa ya kulevya, pombe, vitu ambavyo magaidi hutumia kuwaumiza raia.
IS ipo maili chache tu kutoka hapa. Kwa hivyo hakuna asiyefanyiwa ukaguzi, hata wafanyabiashara wanaojaribu kusafirisha bidhaa zao.
Sasa ni vigumu sana. Ukaguzi ni wa kina zaidi kuliko awali. Tunafurahi kukaguliwa.
Hii unaitumia kufanya nini?
Naitumia kukata kamba za ngamia.
Eti?
Ngamia.
Ngamia?
Tunatumia kukata kamba za ngamia. Unaliona doa hilo? Ni kinyesi cha ngamia cha siku iliyopita.
Lakini kituo hiki hakiwezi kuzuia kila mtu. Magaidi bado wanafanikiwa kufika milimani. Jeshi la ulinzi la Puntland limekuwa hapa kwa miezi michache tu. Takriban wanajeshi 500 wapo hapa, akiwemo Muna.
Unapokuwa hapa, utagundua kuwa wanawake ndio msingi wa jeshi.
Je, kazi hii umepewa kwa sababu wewe ni mwanamke?
Hapana, kila mtu hufanya hili, wanaume na wanawake. Mimi ni mmoja wa maafisa wa jeshi. Sisi sote tupo sawa. Tulikuja hapa kupigana. Sote tunafanya kazi sawia, kuanzia jenerali wa cheo cha juu hadi mfanyikazi wa chini zaidi. Sote tunatoshana, tuko vitani.
Muna ni mmoja wa wanawake wachache katika jeshi la Puntland. Hivi sasa yupo katika nafasi ya kusaidia, lakini amepigana katika vita dhidi ya IS.
Tumeshuhudia baba na mwana, ndugu wawili, ndugu watatu wakifariki katika sehemu moja. Wote waliofariki walifariki kwa heshima. Hamna njia nyingine ya kufariki kwa heshima ila kupigana na yule aliyeivamia nchi yako na kuvamia imani yako.
Makaburi yako pale. Watatu pale, wanne pale walizikwa kwenye sehemu hizo nne.
Muhidin amekuwa katika jeshi la ulinzi la Puntland kwa zaidi ya miaka 15. Ananiongoza hadi katika kaburi la rafiki yake Sharmake, daktari wa jeshi aliyewahi kuyaokoa maisha yake.
Alinifanya upasuaji nilipokuwa nimejeruhiwa. Ninamshukuru sana. Siwezi kumlipa, lakini naweza kumwombea.
Katika milima hii ya mbali, wafu mara nyingi huzikwa pale wanapofariki. Majeshi ya Puntland yamepoteza maafisa wengi katika vita hivi. Kabla ya IS, Al-Shabaab ilikuwa imara hapa. Muhidin alipambana nao pia.
Walikuwa wanaume wa Kisomali ambao hawakuwavamia raia. Wao walipigana na majeshi. Lakini hawa ISIS hawajali iwapo ni raia au serikali. Lakini watu hawa huyachimba mashimo au kutumia droni zenye mabomu au kutumia mabomu ya kutegwa ardhini. Wao hawataki kufariki vitani. Wanarejea kwenye mashimo yao. Tunaelekea milimani kuwaua wale walioko kwenye mashimo. Muna,
Jenerali, kila kitu kiko sawa?
niko sawa.
Sisi tunafanya kazi yetu, wewe unafanya yako.
Bila shaka.
Tuliambiwa mapigano makubwa na IS yanakaribia.
Tuna mpango wa kufanikisha operesheni yetu ya mwisho.
Tunataka kufanikisha kile tulichokuwa tukijiandaa kufanya kwa mwaka mzima.
Jeshi limefanikiwa kudhibiti tena maeneo kutoka kwa IS, lakini kwa gharama kubwa kwa wanajeshi. Kutwaliwa kwa milima hii na IS pia kumeathiri vibaya jamii ya eneo hili. Katikati ya milima hii kuna Dadaa, makazi ya watu 600. Yalikuwa chini ya utawala wa IS. Jeshi lilirejesha udhibiti wake Machi mwaka 2025, lakini makovu bado yapo.
Maisha yakawa magumu sana na hali haikuwa thabiti, na watu walioishi hapa walikabiliana na changamoto kubwa. Watu waliogopa. Baadhi yao walitekwa nyara na bado hawajulikani waliko, wakiwemo walimu wa madrasa.
Said Muhammad amekuwa imamu wa Dadaa kwa miaka 7. Wakati IS walipofika kijijini, walimwondoa msikitini.
Niliwaambia mimi ndiye imamu wa msikiti. Wakasema sisi ndiyo imamu sasa, na kama hufuati maelekezo yetu, ondoka msikitini mara moja, la sivyo utakipata unachostahili. Nilielewa hilo kumaanisha kuwa wangenikata kichwa au kuniteka nyara. Kwa hivyo siku hiyo niliondoka msikitini.
IS imekuwa ikifanya shughuli hapa tangu mwishoni mwa mwaka 2015. Kwa miaka kadhaa walipuuziliwa kwa kiasi kikubwa na kuruhusu kundi hilo kujikita zaidi katika milima hii. Wakazi wa eneo hilo wanasema kuwasili kwa wapiganaji wa kigeni kulileta mapambano mapya ya kiitikadi.
Ma isku dayi jireen inay dadka wacdiyaan fikirkooda ay masaajidka istaagaan oo cilmiga istaagaan?
Je, walijaribu kuwahubiria watu na kuwashawishi kuhusu itikadi yao?
Mwanzoni walijaribu, kisha walianza kufanya mambo mabaya, kuwaua watu. Walianzisha vita na kumlenga yeyote ambaye hakukubaliana nao.
Waxaad iga warantaa ma caqiida islaamka ka turjumaysay kula ahayd mase bal iga waran sida u aragtay?
Uliiona vipi imani yao?
Haiwakilishi Uislamu. Wanaume hao walitaka madaraka. Walikuja kutawala kwa mtutu wa bunduki, hawana maarifa.
Niliambiwa kuhusu mwanamke mchanga kutoka kijijini hapa aliyeuawa na wapiganaji wa IS.
Alikuwa msichana mzuri, binti mwenye upendo sana, aliyemjali mama yake. Alikuwa Muislamu anayezingatia dini. Alikuwa mtu mzuri.
Qof wanaagsan bulshada
Alikuwa mtu wa maana katika jamii hii.
ka baxsan.
Shukri Muse alikuwa mjamzito alipouawa. Aliwaacha watoto wawili na mama mgonjwa. Tulizungumza na mjomba wake Mahad.
Iliniumiza sana. Huwezi kutathmini inavyohisi kumpoteza mpwa wako na hata usijue kwa nini aliuawa.
Aad baa u dareemaysa nin
Unapopokea habari za kifo cha mtoto,
ilmahaagii waa la dilay, sababta lagu dilay aan weli ogaan way kugu adkaanaysa.
ni vigumu sana kukubali.
Shukri pia alikuwa na mtoto wa kiume wa miaka 7, Said. Mtoto huyo alikuwa kiziwi. Aliuawa pamoja naye.
Unahisi kuwa ni dhulma kubwa.
Wallaahi waxa weeye cadaalad xumo, cadaalad darro waa waxa u dareemi karina waa
Watu wako wameuawa na hujui ni kwa nini au nani hasa aliyehusika.
waxa weeye arrintaa walley majhuul baa weli waxa weeye warkaagu waa bukaa.
Maumivu haya hubakia.
Maxaad hadda u arki lahayd cadaaladda waad sugaysaa?
Haki kwako ingekuwaje?
Tunataka haki. Msichana asiye na hatia anapouawa kinyume na sheria na muuaji kufikishwa mbele ya sheria, tunataka mtu huyo akabili matokeo ya kitendo chake.
Huenda magaidi waliondoka, lakini bado hofu ipo.
Remains fear
Hofu kwamba wanaweza kurejea. Kundi hilo bado lipo katika eneo hili, na huko mafichoni bado wanafanya mashambulizi.
the group in this region and sleep are launching attacks. One not far from here is a reminder of the threat and the danger they still pose.
Mmoja karibu na hapa ni kumbukumbu ya tishio na hatari wanayoweza kusababisha. Huenda majeshi ya Puntland yanaweza kudhibiti hatari hiyo, lakini kuimaliza IS kabisa ni jambo linalohitaji msaada wa kimataifa. Mwezi Mei mwaka 2024, Wamarekani walishambulia Dadaa kwa mabomu na kuua wapiganaji watatu wa IS. Hili ni moja ya matukio muhimu yaliyowasukuma magaidi kuondoka.
Ushirikiano kati ya jeshi la Puntland na majeshi ya Marekani unaendelea. Magofu tu ndiyo yaliyobaki hapa baada ya mashambulizi, pamoja na ujumbe Islamic State itadumu milele.
Wakati adui amejificha kule pangoni, sisi tunatengeneza enjera milimani. Kamanda, weka enjera kwenye sahani. Mpe tatu.
Hapana, mpe 4.
Tunakaribia kuishiwa na mbuzi.
Tumebaki na wangapi?
Wamesalia wawili. Ukipeana mmoja, tutasalia na mmoja tu, na huyo tutamchinja na kumla hii leo.
Kwa jeshi la ulinzi la Puntland, kusonga kuelekea mstari wa mbele ni swala la siku chache tu. Niliambiwa kuhusu askari kijana kambini aliyemkamata hai mmoja wa wapiganaji wa kigeni wa IS.
Sikuamini kwamba walikuwepo. Mwanzoni nilidhani ni propaganda tu, lakini nilipomshika mmoja mkononi mwangu nilitambua kuwa wapiganaji wa kigeni walikuwa wanashambulia nchi yetu.
Abdikair mwenye umri wa miaka 24 alikuwa mstari wa mbele kwa miezi mitatu tu aliposaidia kumkamata gaidi huyu wa IS.
Huyu ni Hassan, mwanaume Mturuki tuliyemkamata. Huyu ni mimi na yeye ndiye huyu. Alipigana kadri alivyoweza. Alitumia risasi zake zote isipokuwa zile alizokuwa amebeba mgongoni.
Kwa hiyo alikufyatulia risasi?
Ndiyo, tuliona. Machoni petu alikuwa mpiganaji, hivyo hakuna atakayeamini vinginevyo.
Nini kinaendelea?
Milio ya risasi. Wanafanya jaribio la bunduki aina ya machine gun katika kituo cha mbele.
Unadhani nini kitamtendekea?
Kwa mtazamo wangu, yeye ni adui mpiganaji wa kigeni aliyekamatwa vitani. Hatosamehewa.
Unadhani atauawa?
Nina matumaini makubwa kwamba atauawa.
Mwezi Juni mwaka 2025, Umoja wa Mataifa ulikadiria kwamba kundi la Islamic State lilikuwa na hadi wapiganaji 800 nchini Somalia, zaidi ya nusu yao wakiwa wa kigeni. Tangu wakati huo, ripoti za ndani zinaashiria mamia wameuawa au kukamatwa katika mashambulizi dhidi yao na serikali.
Tunahitaji silaha zenye nguvu zaidi kuyavunja mapango.
Kisha makundi ya kijeshi yakaanza kujitayarisha.
Hapo ndipo tutakapohamia.
Ndiyo, ni nyuma ya mlima ule.
Itazame milima yote hiyo. Huko kuna wanajeshi wetu wanaongoza ngamia.
Karibu tu na nje ya kambi,
Uko tayari? Ielekeze juu.
Sasa imeanza shughuli.
droni inafanya uchunguzi.
Alikuwa amewachotea wenzake maji.
Au ni ISIS?
Ndiyo.
Wako umbali gani?
Kilomita 2.5.
Unajuaje kwamba wao ni ISIS?
Tunajua eneo hilo ni la adui. Ndege kubwa inapopita wanaweza kuiona, lakini hawawezi kuiona hii.
Anakimbia na amebeba kitu mgongoni. Ni nini hicho mgongoni mwake?
Sijui, lakini kuna kitu mgongoni mwake.
Kuna kitu mgongoni mwake.
Wakati huu jeshi la Puntland linahisi kuwa lina udhibiti zaidi na kwamba Muna hahitajiki katika mashambulizi haya. Anasalia nyuma akijiandaa kwa ajili ya majeruhi wanaoweza kutokea.
Mimi ni afisa. Napigana panapohitajika, lakini wakati mwingine siruhusiwi kwenda kwenye mstari wa mbele kwa sababu wanaume wanasema tunaweza kudhibiti, tunakuhitaji, baki hapa kwa ajili yetu.
Sio kila wakati, lakini wakati mwingine huwa anapigana.
Magaidi walivamia kambi yetu Darjale. Nilikuwa Darjale usiku huo. Ingawa nilikuwa hapo sikutarajia kupigana, lakini tuliwashinda. Wanaume walipigana takriban wawezavyo, na isitoshe Tulikuwa tunapigana kwa sababu hii ni ardhi yetu.
Kwa sasa tuko pamoja na jeshi na wanasonga mbele kwa makundi madogo kuelekea eneo jipya la maandalizi ya operesheni. Wameligundua pango lenye wapiganaji wa IS kati ya 50 hadi 60. Na kutoka eneo hili jipya wanapanga kuanzisha mashambulizi dhidi ya maficho hayo ya IS. Licha ya msaada wa droni ya uangalizi ya Marekani iliyokuwa juu angani pasi kuonekana, kadri wanajeshi walivyokaribia adui, nilihisi kuwa hali yao ilizidi kuwa nzito. Asalamu alaikum.
Alaikum salam. Habari yako Shannon?
Alo kamanda. Mimi ni mzima. Je, wewe? Je, tunaenda kwenye eneo la maandalizi?
Ndiyo, lakini tunahitaji kukupa maelezo kwanza. IS ipo karibu sana pale. Wakati uko kwenye eneo la maandalizi, usiende popote bila sisi. Washirika wetu wana droni za ufuatiliaji angani. Wanakusanya taarifa kwa ajili yetu.
Hatua ya kwanza. Shambulio la ghafla la makombora kwenye mapango kutoka mbali. Abdikair alitarajiwa kuwa sehemu ya mashambulizi haya ya ardhini baadaye. Je, utakuwa unashambulia kutoka hapa?
Ndiyo, inshallah. Adui yetu yuko chini ya mlima huu na jeshi letu liko hapa juu. Tumefikia sehemu ya kukabiliana nao katika mlima hii. Siku zote nakabiliana na adui bila hofu. Kinachotusukuma ni upendo kwa taifa letu. Unapopigania kitu unachokiamini kinakupa nguvu. Niko tayari kuilinda nchi yangu, imani yangu na watu wangu, maadamu niko hai.
Walisubiria ishara ya all clear. Kisha wakasonga mbele. Sasa tunakaribia eneo walipojiweka tayari kuanzisha mashambulizi dhidi ya maficho ya IS. Eneo hili la juu linatoa mwonekano mpana wa eneo waliopo wapiganaji wa IS katika bonde lililo chini. Makombora ya dola 200 kwa kila shambulio yanapiga milimani. IS wako umbali usiopita kilomita 1 mkabala nasi. Magaidi nao hawakuwashambulia. Wasiporejesha mashambulizi, kuna uwezekano adui hajadhurika, anasubiri kuvizia. Droni nayo ikaanza shughuli kuchunguza kama adui alikuwa amelengwa. Mlango wa pango ulionekana kuharibiwa.
Hilo ndilo pango.
Hilo ndilo pango.
Ndiyo.
Kwa jeshi la Puntland, huu ulikuwa ushindi wa aina ya kipekee. Baada ya miezi kadhaa milimani, shambulizi la mwisho lilitoka kwingineko. Baadaye tuliambiwa kwamba droni za Marekani yalishambulia wapiganaji waliokuwa mapangoni.
Haijalishi itagharimu nini, popote wanapojificha tutaendelea. Hata kama itagharimu miaka 10, hatutawacha vita hadi mpiganaji wa mwisho akamatwe. Lengo letu ni kuwaondoa kabisa katika maeneo haya, hata kama itachukua miaka 10 au 15. Tutakwenda popote watakapohamia au kujificha.
Ni pale tu tutakapohakikisha tumeichunguza ardhi hii yote kikamilifu, ndipo tutapumzika. Hadi wakati huo tutaendelea.
Mimi ni mama. Niliwaacha wanangu wachanga na niko hapa kwa kazi. Siku zote wanasema mama atarudi na tutashinda.
Hilo linabadilishaje hisia zako?
Linanifanya nihisi kwamba ninafanya jambo sahihi. Umiliki wa nchi hii hunipa nguvu. Simruhusu mtu yeyote, hata nchi moja. Hicho ndicho kinachonihamasisha. Kikwazo chochote ninachokumbana nacho, najiambia kwamba mimi ni mmiliki wa nchi hii na wanaoivamia wana makosa.
Hoobey, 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 hoobey.